Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Kama lengo umeziba mapengo, upendo upendo, bora wana singo azeni mkawe singo, maana ni mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba moja wote waburuza na umesha nizima.
E bana, by the way, kuna baadhi ya watu wakiambiwa kwamba Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye anamiliki pesa ndefu, wamekuwa wakibisha na kukataa kabisa, wakidai kwamba Alikiba hana pesa kwa madai ya kwamba kama ana pesa mbona hazionekani, lakini pia mbona hajionyeshi. Bana, kwa wale ambao mfahamu ni kwamba Alikiba ni moja ya msanii ambaye ni mkimya sana, lakini pia maisha yake yamekuwa ni private sana, hivyo imekuwa ni ngumu kumuelewa kiundani kwamba umwamba anamiliki nini na nini, au sio? Lakini pia amekuwa hana maisha ya kushow off, nikimaanisha kwamba hana maisha ya kujionesha kwamba anamiliki nini, lakini pia anaishi wapi au anamiliki pesa kiasi gani. Bana, kwa wale ambao mfahamu ni kwamba mimi naweza nikakwambia kwamba Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye anatengeneza pesa ndefu sana kupitia mziki wake, lakini pia kupitia bidhaa ambazo anamiliki yeye mwenyewe. Na mara kadhaa Alikiba amekuwa akihojiwa kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho anachomiliki na kudai kwamba yeye binafsi anatengeneza mkwanja mwingi, lakini pia hategemei viewers wa YouTube ndo atengeneze pesa nyingi. Kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi kutoka kwa watu kadha wa kadha wakidai kwamba Alikiba ngoma zake zimekuwa zina viewers wengi kama mtu mzima Diamondplatnumz, so hivyo hawezi kutengeneza mkwanja mwingi kama msanii Diamondplatnumz. Bana, kwa wale ambao mfahamu ni kwamba Alikiba anatengeneza pesa ndefu sana kupitia mziki wake, lakini pia amekuwa sio mtu mzuri sana kupitia YouTube au ngoma zake zikiangaliwa sana au kuwa na viewers wengi sana kama zilivyo ngoma za upande wa pili, nikimaanisha record label of WCB Wasafi. Lakini Alikiba amekuwa akiuza ngoma zake kupitia mitandao mbalimbali ya kuuza mziki kama iTunes, Spotify, Boomplay, Mkito na mitandao mingineyo, au sio? Sasa leo nimeona nikusogezee chati ndogo tu ufahamu kwamba Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye anatengeneza pesa ndefu sana kupitia mziki wake, au sio? Sasa leo nimeona nikusogezee kupitia ngoma hii ya Aje. Ngoma ya Aje ni moja ya kichupa ambacho kiliachiwa miaka kadhaa iliyopita kutoka kwa mtu mzima Alikiba, lakini pia ni moja ya kichupa ambacho msanii Alikiba alitengeneza jina kubwa, lakini pia ngoma hii ilipenya barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, lakini pia ilimtengenezea mtu mzima Alikiba kumpa tuzo zaidi ya tuzo 18 katika karia yake, na akishinda tuzo ya MTV Europe, moja ya tuzo ambayo kibongobongo anamiliki mtu mzima Diamondplatnumz akiwa anamiliki tuzo mbili, lakini pia msanii Alikiba akiwa anamiliki tuzo moja. Hasa ngoma ya Aje kupitia mtandao wa Spotify bana inauzwa kwa kiasi cha dola 0.99, lakini pia kwa mwezi wa sita ngoma hiyo bana imeweza kusikilizwa na watu 40,820. Lakini pia ukumbuke kwamba ngoma yake moja ya mtu mzima Alikiba kwenye mtandao huu wa Spotify kama nilivyokuambia inauzwa kwa kiasi cha dola 0.99, na dola moja kibongobongo ni sawa na shilingi 2290.86. So ngoma hii ya Aje pale Spotify tayari kwa mwezi wa sita imesikilizwa na watu 40,820. So hivyo tukichukua watu 40,820 tukazidisha, au sio, kwa kiasi cha ngoma hiyo inavyouzwa kwenye mtandao huo wa Spotify kwa mwezi wa sita ametengeneza kiasi cha shilingi milioni 93 na laki tano na elfu kumi na mbili mia tisa na tano nukta mbili. Bana, hizo ndo pesa ambazo mtu mzima Alikiba bana ametengeneza kupitia ngoma yake ya Aje ndani ya mwezi wa sita kwenye mtandao wa Spotify. So hivyo nimeamua nikusanua kwa kifupi tu ujue kwamba Alikiba anatengeneza pesa Ndefu. Huo ni kwa mtandao tu mmoja wa Spotify. Hatuzungumzii kuhusu iTunes, Boomplay, Mkito na mitandao mingine kama Deezer, kwamba kule anaingiza kiasi gani. Bana, hiyo baki nao katika kichwa chako. Lakini pia unatazamo gani kuhusiana na hili ambalo msanii Alikiba anaendelea kulionyesha kwamba yeye ni king na atabaki kuwa king kwenye mziki huu wa Bongo Flava? Bana, share nami mawazo yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare video zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mimi Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Na cha muhimu usisahau kubonyeza maandishi mekundu bana yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.